Kibibi ni nani ama ni nini?
Jina la heshima inalopewa dada.
Hey, hiyo sielewi.
Ni mkate unaopikwa kutumia unga wa mchele.
Kibibi ni nyanya.
Yaani ni mshosho yani.
Ni bibi mzee.
Ukiona umri yake imezeeka, lakini yeye anajiweka kama bado ako mdemu hivi kidogo.
Kibibi yupi sasa?
Msichana mdogo, a little lady. Ni jina la demu wangu wa kitambo.
Ndio bibi.
Ni mwanamke.
Mimi naelewa kibibi ni heri ya fulani.
Bibi ametoroka ama?
Bibi mdogo.
Ndio ameolewa.
Mwanamke anayefanya kazi mali.
Inaweza kuwa nyanya mzee ama msichana mchanga.
Kesho ushike yenyewe yani.
Kibibi yako.
Ule mkate unaotengenezwa kwa unga wa mchele.
Kidhani ni bibi mdogo.
Bibi ni shosho.
Bibi mdogo hivi.
Mtu unayompenda.
Yaani unamuita ile kimapenzi kabibi kangu.
Girlfriend hivi.
Bakari, tuanze na wewe.
Naam. Unajua kuna bwana mmoja pale amejaribu sana. Amesema ni ule unga unaosagwa, unga wa mchele unaotengeneza keki. Kwa kweli hajakosea. Kibibi, maana moja ya kibibi ni unga wa mchele ambao unatumiwa kutengenezea keki. Ndio maana unasikia kule kwenye harusi za Kiswahili hapakosi vibibi. Alafu pia kuna maana nyingine ambayo ni bata mzinga jike. Unajua kuna bata mzinga dume na bata mzinga jike. Kwa hivyo bata mzinga jike anaitwa kibibi. Naam.
Munene, kuna maana zingine mbili.
Wamejaribu sana mpaka wanazungumza juu ya kasichana kadogo. Mtu ambaye umempata na ukamchumbia lakini ni mdogo kuliko mkeo, ama mtu ambaye unatarajiwa kumwoa kama mke. Huku mtaani tumuita mke mpango wa kando. Kwa hivyo kibibi ndio huyo. Huyo mpango wa kando ndio kibibi. Ehe. Na pili,
Lakini pia kuna kwenye hiyo hiyo kuna vile unaweza kumuita mwanamke kama mchezo ama majazi. Hata mtoto anasema kama mama. Vile unavyoita mtoto kama mama. Sasa ukimuita msichana wako kibibi, kibibi njoo, ama hata kumtania mkeo ukamwambia kibibi njoo. Kwa hivyo ni jina la utani pia Kwa mwanamke ndio.
linalotumiwa kwa mwanamke.
Mtu akifanya mazoezi akatimua mbio, ama kama Bakari akaenda kunyanyua chuma, kwa sababu anabeba vyuma sana, lakini hajafanya mazoezi ya kupasha misuli moto ama bashiri, Hajafanya warm up, anapata muscle pull.
hajafanya warm up.
Tunasema ni kibibi ama misuli imechuchupa. Kibibi ni muscle pull. Unamwona mtu anafanya mazoezi hey, nduru, ama anakimbia, unamwona mtu tayari ameanza kwenda kama anachechemea kwa sababu msuli umekataa kunyooka. Hiyo muscle pull ni kibibi, na pia ndio kukosa ndio kuchuchupaa kwa msuli.
Lakini pia kama kuna ile taarifa tuliyofanya ya dawa za kufisha ganzi nusu kaputi.
Ndio.
Ukiwa
umekaa tu, unaweza kukaa kwa muda mrefu, ukiondoka unahisi mguu una ganzi. Kile kitendo cha ganzi, mguu umepata kibibi.
Numbness, umelala kwa muda mrefu ukalalia mkono. Lakini tukumbuke kwamba kibibi si bibi. Bibi ndiye kinyume cha jinsia cha babu.
Babu.
Na sio mke.
Na sio mkeo, sio bibi.
Bibi yako sio mke wako. Mashirima hawezi kuwa mke wangu hata siku moja.
Kwa nini
anaweza kuwa mke wangu ndio, lakini hawezi kuwa bibi yangu.
Hawezi kumuita kibibi.
Anaweza kuwa kibibi, lakini anaweza kuwa kibibi lakini hawezi kuwa bibi.
Anaweza kuwa mke wako hawezi
lakini bibi ama kibibi changu. Lakini hawezi kuwa hata siku moja bibi yangu. Kwa sababu bibi ni mtu wa rika la mama yangu ama shosho. Hata si mama yangu, ni nyanya yangu, sio mamangu. Kwa hivyo mtu ambaye anakuja kumwambia mtu ati uko hapa na bibi yangu, wewe umekuja na mamako kufanya nini? Mke wako sio bibi yako.
Ukimuita mke wako bibi, umemuita shosho.
Umemuita, mimi nimekuja hapa na shosho.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nikupe. Tuko na nani leo? Josephine kutoka Meru.
Naam, nakusikia.
Karibu sana kwenye Longalonga. Huyu hapa Munene atakwambia yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Haya, nashukuru.
Asante Josephine.
Naam.
Unajua kesho ni Julai mosi?
Naam.
Unajua kesho ni Julai mosi?
Naam.
Kwa hivyo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na C. Kesho ni Julai mosi.
Haya, kesho Jumamosi.
Asante. Na pia sisi mimi naenda kumwona kasisi.
Na mimi naja, taja pamoja na sisi.
Asante, najua unapenda kiasi tu. Na hata siku moja sitakutusi. Mimi na Bakari hatuwezi kuwa na kesi, hata kama Mashirima ni mkwasi na anapenda bisibisi.
Jumamosi kuna mkosi.
Eh? Sijawahi kukutusi.
Mkosi.
Eh. Ati?
Ana wasiwasi.
Ana wasiwasi.
Na siku moja natamani niwe na farasi.
Bas, na hapa sote ni sisi.
Haya.